Mpendwa wangu, ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Ni mimi ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na kukaribisha tuweze kujifunza katika chuo cha Biblia, chuo cha Biblia kilichoko hapa Dar es Salaam. Na wale wanaopenda kujiunga na chuo wanaweza kusoma online, wanaweza kuja darasani, bado yote inawezekana. Karibuni sana jifunze katika chuo chetu cha Biblia, kiwango cha cheti au kiwango cha diploma, na si muda mrefu tutaanza na kiwango cha degree. Upate degree mpaka upate PhD huko, Mungu atakufanikisha. Nimekuwa nikifundisha sura ya 16 ya kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana katika vipindi viwili vilivyopita, na leo ninatamani nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo nimekuwa nikivitaja katika yale mapigo ya aina tatu niliyoyasema. Mapigo ya aina tatu, yani muhuri saba, baragumu saba na vitasa saba. Kuna vitu ambavyo nimekuwa nikitaja kwamba jua na mwezi vitatiwa giza. Katika Biblia yetu tunaona kipindi kile cha dhiki kuu, yani kipindi kile cha dhiki kuu ambayo pia inaitwa ni juma la 70 la Daniel. Jua na mwezi kutiwa giza katika kipindi kile imetajwa mara nne. Imetajwa mara nne. Na mara ya kwanza imetajwa wakati wa muhuri ya sita. Wakati wa muhuri ya sita katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 12. Biblia inasema, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita palikuwa na tetemeko kula nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Maana yake hii ndio inaanza kuonyesha jua na mwezi vinaingiwa na giza. Jua na mwezi vinaingiwa na giza. Sasa vikiingiwa na giza jua na mwezi, maana yake usiku na mchana ni giza totoro. Sijui sasa kama utatumia kisimu chako cha tochi mpaka lini, lakini jua na mwezi ni giza. Lakini pia jua na mwezi kutiwa giza tunaona katika kipindi cha baragumu ya nne. Baragumu ya nne tunaiona katika Ufunuo sura ya 8 mstari ule wa 12, ambapo Biblia inasema malaika wa nne akaipiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Maana yake mchana na usiku kwa theluthi ya dunia nzima itakuwa ni giza. Sasa haijulikani ni katika nchi gani na nchi gani zitakazokuwa giza, lakini theluthi ya dunia nzima itakuwa giza. Hii ni katika baragumu ya nne tunaona giza pia linatajwa kwa mara nyingine katika matukio manne tofauti. Na giza tena katika baragumu ile ya tano, baragumu ile ya tano kwenye sura ile ya 9 mstari ule wa 2 tunasoma, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Unaona, katika baragumu ya tano pia tunaona giza linaingia, anga lote likatiwa giza, dunia inafunikwa na giza. Hebu fikiria, kitokea tu siku mbili tatu kunakuwa na giza, umeme umekatika katika maeneo yenu, namna gani mnavyolalamika? Sasa Mungu azime umeme wake, azime nuru yake, itakuwaje? Itakuwa hamna kueleweka. Sokoni mnaingiaje? Itakuwa ni shida. Magari mtaendesha mmewasha taa usiku na mchana, ni shida kweli kweli. Na hii ni kwenye baragumu ya tano. Lakini pia kwenye kitasa cha tano, Kwenye ile sura ya 16, sura ile ya 16 kwenye kitasa cha 5 tunaona tena giza juu ya jua na mwezi. Mstari ule wa 10, Biblia inasema, na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Unaona, Biblia inasema ufalme wake ukatiwa giza. Ufalme wa huyo mnyama ni upi? Ni dunia hii, maana ndiye anaitawala dunia sasa. Ufalme wake wote unatiwa giza, watu watatafuna ndimi zao, maana yake watajawa na uchungu, hawana wa kumwadhibu. Shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo hawatakuwa na msaada. Wafalme wa dunia hii hawatakuwa na msaada. Wakandarasi na wataalamu wa mambo ya umeme na nini hawatakuwa na msaada. Mungu ameipiga dunia kwa giza. Haya ni matukio manne ya kipindi cha dhiki ambayo yataleta giza. Nimekuambia kipindi cha muhuri ya sita, kipindi cha baragumu ya nne, kipindi cha baragumu ya tano na kipindi cha kitasa cha tano. Ni giza linaishika dunia. Lakini pia baada ya dhiki sasa, baada ya dhiki tunaona wakati Yesu anakuja, Mungu ataruhusu anapokuja kuitawala dunia. Wakati Yesu anapokuja baada ya dhiki ili aitawale dunia kwa miaka ile 1000, Biblia inatuonyesha kwamba kutakuwa na giza. Mungu ataruhusu giza. Nikuonyeshe Mathayo sura 24 mstari ule wa 29. Mathayo 24 mstari wa 29, Biblia inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Haleluya! Naona mambo kama haya. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Ni baada ya dhiki sasa hapa, wakati Yesu anakuja ili aweze kuitawala dunia. Na Biblia inasema hata nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Giza hapa wakati wa Yesu kurudi. Katika Isaya sura ya 13, Isaya sura ya 13 mstari ule wa 10, Biblia inatuambia nini? Isaya 13:10, Biblia inasemaje? Biblia inasema, maana nyota za mbinguni, Isaya sura ya 13 mstari wa 10 inasema, maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake. Hapa Biblia ya Kiswahili inasema wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Maana yake ni giza. Kucha kwake maana yake ni kuja kwa Kristo. Wakati Yesu anakuja kutakuwa na giza dunia nzima. Tafsiri ya Kiingereza inasema, for the stars of heaven and its bright armies will not give their light. The sun will be made dark in his journey through the heaven. In his journey through the heaven. Katika safari yake akitokea mbinguni, jua litatiwa giza. Alafu anasema, and the moon will keep back her light, yaani itaondoa nuru yake. Ngoja nisome hii tafsiri nyingine ya NIV, tafsiri ya New International Version, sio ile ambayo imechakachuliwa, ni NIV halisi. Nasema, the stars of heaven and the constellations will not show their light. The rising sun will be darkened and the moon will not give its light. Aha. Hapa hajataja kuhusu kuja kwake, lakini hapa katika Kiswahili anasema kucha kwake, ambapo tafsiri nyingine imesema ni his journey from heaven. Kwa hiyo tunaona wazi ya kwamba kutakuwa na kutiwa giza mara nne wakati wa dhiki na mara moja wakati Yesu anakuja.
Baada ya hapo kuna matetemeko manne wakati wa dhiki. Matetemeko manne. Tetemeko la kwanza ni katika Ufunuo ile ile sura ya 6. Tetemeko la kwanza Ufunuo ile sura ya 6 mstari wa 12. Ufunuo 6:12 inatuambia, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko juu ya nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa damu. Unaona, ukawa na tetemeko juu ya nchi, ndivyo Biblia inatuambia, tetemeko juu ya nchi. Hapa katika Kiingereza anasema great earth shock. Earth shock. Kwa hiyo kutakuwa na tetemeko zito sana juu ya nchi, ni wakati wa muhuri ya sita. Na katikati ya muhuri ya saba na baragumu ya kwanza, katikati ya muhuri ya sita na baragumu ya kwanza pia kutakuwa na tetemeko. Ni sura ya 8 mstari wa 5 ambapo anasema, na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa dhahabu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Hili ni aina ya pili ya tetemeko. Matetemeko. Tetemeko la kwanza ni wakati wa muhuri wa sita. Tetemeko la pili ni kati ya muhuri ya saba na baragumu ya kwanza. Tetemeko aina ya tatu ni wakati wa baragumu ya saba katika ile sura ya 11 na mstari wa 9. Biblia inaposema, na watu wa hao jamaa wa kabila na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga. Sura ya 11 mstari wa 9. Okay. Nitaiangalia vizuri hii. Nitaiangalia vizuri. Hapa nasema wataiangalia mizoga yao siku 3.5, wala hawataiacha mizoga kuwekwa kaburini. Kuwekwa kaburini. Taangalia, naona nimechanganya kidogo aya, lakini katika kipindi cha baragumu ya saba, kipindi cha baragumu ya saba kutakuwa pia na tetemeko. Kipindi cha baragumu ya saba. Okay, taangalia kwa wakati wangu. Baragumu ya saba, baragumu ya saba, baragumu ya saba, baragumu ya saba. Taangalia ili andiko vizuri, tutaliona katika somo litakalofuata. Lakini wakati wa kitasa cha saba pia katika Ufunuo 16:18 tunaona kutakuwa na tetemeko, kutakuwa na tetemeko la nchi. Pia haya ni matetemeko manne ambayo yametajwa katika kitabu hiki cha Ufunuo kwamba yatatokea wakati ule wa dhiki kuu. Tumeona jua na mwezi vitatiwa giza mara nne, lakini kutakuwa na matetemeko pia ya aina nne. Mungu atusaidie, atunusuru na atuepushe na mabaya yajayo. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na tunapoendelea kujifunza na kuchambua pamoja katika chuo chetu cha Biblia, naamini Mungu ataendelea kusaidia na utafaidika sana. Shalom, shalom, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Kama unapenda kuwasiliana nami, basi utanipigia kwa WhatsApp. Kama uko nje ya nchi, nipate kwa WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 ni code number ya Tanzania, lakini kuna 629 891 808, hapo utanipata. Na kwa wale walioko Tanzania utanipata kwa 0755 911 332. Mungu awabariki, watakie neema ya Kristo na karibu kwenye chuo chetu cha Biblia hapa Tegeta, Dar es Salaam. Hata kwa wale mnaotaka kujifunza online bado inawezekana, wasiliana na mimi na utaona tu, hautajuta.
Kwa kusoma katika chuo chetu. Barikiwe na Bwana. Amen.